Karibuni sana.
Asante.
Mi naitwa Joyce Kiria, kwa yule ambaye nifahamu, ni mkurugenzi wa shirika la Hawa ambalo lina miradi mingi ukiwepo mradi wetu wa Wadada Center. Aaron ni mkurugenzi mwenzangu. Sasa samani, tulikuwa na mambo mengi asubuhi, mtakuwa mmesubiri kidogo. Yeah. So tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kwanza uelewa wa pamoja kuhusu nafasi ambayo tuliitangaza. Lakini pia mwenzangu atakuwa na yeye ndio atawapitisha kwenye interview. Mimi nataka tu niwaelezee Wadada Center kwa kifupi. Najua wengi mnajua ile Wadada Center General kwamba ni mradi unaohusu wafanyakazi wa nyumbani. Yeah. Lakini kwa kuona kuna uhitaji wa watu ambao wanahitaji wadada wa kazi lakini professional ambao wana ujuzi wa kupika na kufanya usafi vizuri. Kwa hiyo tukaanza kuongea nao kwamba kama mnawahitaji hao, kwa nini msiwaajiri watu ambao wamesomea? Kwa hiyo ndio wakaanza kujitoa. Tunaona kwamba hiyo idea ya kuwaambia waajiri baadhi, tunawaambia wote sasa hivi, wale wote wanaohitaji wadada, tunachowaambia ni kwamba tuna aina mbili ya wadada. Tuna wadada waliosomea mambo ya hoteli na tuna wadada wenye uzoefu na hizi kazi, ni wamefanya tu kwenye majumba ya watu, lakini si kwamba wana vyeti, ila kazi wanaziweza. Kwa hiyo tunakuwa na mishahara tofauti. Kazi za kawaida, hawa wenye uzoefu wa kawaida wanalipwa 100,000 na hawa ambao wamesomea ndio tumeweka kiwango cha 200,000. Lakini kuna bosi mwingine anasema mimi nitaweza, nita-afford 300,000, nita-afford 200,000, tunamwambia haina shida. Kuna mwingine bado 200,000 kwake ni hela na anaweza kwenda kufanya.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ni kipengele au ni segment ambayo tumeianza rasmi huu mwaka. Miaka yote tulikuwa tu tunadili na 100,000. Nataka dada wa kazi chini ya 100,000 hapa kwetu pia hatufanyi. Kwa nini? Kwa sababu mradi wetu wa Wadada Center lengo lake ni kuipa hadhi sekta ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo binafsi kama mtu ambaye nimepitia kwenye hiyo kazi na advocate jamii kuipa value, na pia nazungumza na wadada nao kujithamini na kuonyesha ile thamani. Maanake unapoenda kwenye kazi usifanye vitu ambavyo watu wa familia na jamii itaendelea kutudharau, yani itaendelea kudharau sekta ya ajira ya kazi ya nyumbani. Kwa hiyo ndio kazi kubwa nayoifanya kwenye huu mradi, awareness ya jamii kuithamini kazi na kuwathamini wao wanaoenda kufanya, lakini hata wale wenyewe wahusika waweze kuipa value hiyo kazi. Sasa mwaka huu tukasema twende juu zaidi. Kuna watu wengi hawana ajira, wamesomea, mathalan umesoma mambo ya hoteli, lakini hoteli zenyewe zinakwambia sasa hivi COVID watu kwanza wamepunguzwa kazi, si ndio?
Kabisa.
Lakini kama mtu anaweza kukulipa kiwango fulani ambacho kinaridhisha, utashindwa kwenda kufanya kazi kwa sababu ni nyumbani.
Hapana.
Kupika ni pale pale, usafi ni ule ule ambao ungeufanya hotelini, ndio inakuwa tu unafanya nyumbani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumeanza nacho, I'm sure kitapata mwitikio mkubwa. Sasa hivi tumeanza taratibu. Kama na nyinyi mtafanya vizuri baada ya Aaron kuwasikiliza, na imani kwamba of course tunahitaji mtu mmoja kwa sasa. Kuna mtu mwingine alisema ataweka oda lakini bado hajaweka. Kwa hiyo siwezi kuihesabu hiyo nafasi. Lakini maana yake nyie pia mtakuwa kwenye database yetu. Mtu mwingine akisema anahitaji dada wa kiwango hicho, hatufanyi tena matangazo. Na maana ni kukwambia tu fulani upo bado hujapata kazi, tunakupatia hiyo nafasi. Lakini kwa wale ambao tunaona ni competent na wataenda kuitangaza vizuri project, kwa sababu mwisho wa siku pia na sisi kama brand tunataka kukua. Nataka wale ambao tutawapa hizi nafasi waende wakatutangaze vizuri. Bosi unaenda kwake aweze kurecommend mtu mwingine kwamba bwana, dada yangu nimempata kwa fulani au kampuni fulani au organization fulani, unaweza ukawajaribu. So kwa namna hiyo tunaamini kwamba tutapata wadau wengi ambao kwa hii idea ya kwamba kama mtu una uwezo, sio lazima uendelee kuhangaika na hawa wadada ambao kwa kweli changamoto ni kubwa. Wengi bado hawajajitambua vizuri sana, naweza kusema hivyo. Na unakuta baadhi ya waajiri Wao wanaona uwezo wao uko juu kiupeo, anataka akae na mtu ambaye anajitambua. Basi why not usiajiri mtu ukamlipa hiyo 300,000 ukawa na mtu ambaye anajielewa, manager mzuri kwenye familia yako? Ni kitu ambacho kinawezekana na tayari tumeanza kuona mwitikio. Nimeitangaza kwa muda toka Disemba mwaka jana ndo tulianza kuintroduce. Jamani, tuna wadada wa 300,000, hawa wamesomea wana vyeti kabisa, lakini tuna kawaida wa 100,000. Kwa hiyo Januari hii, Januari kabla haijaisha ndio mtu mwishoni pale akasema jamani, nipeni huyo wa 300,000. Lakini kuna mwingine akasema na mimi nitalipia wa 300,000. Kwa hiyo nyie mmekuwa kundi la kwanza. Tulivyotangaza tumepokea simu nyingi sana za watu ambao hawajielewi, hawajitambui. Mtu anapiga simu anaanza kuuliza, mmesema mnataka nini? Mnataka dada? Ehe, sifa ziweje? Yaani umeandika kila kitu pale, lakini Watanzania wengi bado hatuna skill ya kuomba kazi, bado hatujui namna ya kujieleza.
Kabisa.
Kwa hiyo imagine katika watu karibia 100, kwanza message tu zinaweza kufika hata 200.
Bado mpaka zinaingia.
Mpaka sasa hivi simu nyingi zinazoingia bado ni za hii nafasi. Lakini changamoto ni kwamba unapopokea simu hakuna mtu anayekushawishi kwamba huyu kweli anajua anachokiomba au inakuwaje. Kwa hiyo nyie wanne ndio mmepata hiyo bahati ya kufika kwenye ofisi zetu, kwa sababu na imani mlionyesha angalau yani ile hope yani ya kwetu sisi kwamba hawa angalau wanafaa. Kwa hiyo katika hawa ambao tuliwapiki ndio nyie mmekuja. Mmekuja leo, tutazungumza na nyinyi kidogo kama sehemu ya interview. Baada ya hapo ndio tutaangalia nani tutakuwa tumempiki kwenye hii specific nafasi tuliyoitangaza. Lakini baada ya hapo bado naendelea kama mradi tunaendelea kuhamasisha watu wachukue wadada wanaojitambua, wanaojielewa, waliosomea. Kwa hiyo na nyinyi mtabaki hapa kwa ajili ya nafasi nyingine zinapotokea, basi nyinyi tunawapa kipaumbele. Nadhani mmenielewa.
Yes.
Okay. Kuna mwenye swali mpaka hapo? Maana nilikuwa nafanya kwanza uelewa pamoja tuende sawa kabla sijamkaribisha Aaron aweze kusema. Maana najua mmeshakaa sana, nisingependa kuwakipu muda mrefu. Na pia sisi tuna majukumu mengine, tuna watu wengine wanatusubiri. Kwa hiyo naomba tufanye hii session chap chap ili tuwaruhusu muende. Yeah.
Sina swali.
Hauna swali?
Mimi nimeelewa binafsi.
Umeelewa? Okay. Basi labda tu Aaron, japo sijawakaribisha kujitambulisha, lakini najua kwenye session yako kuna mengi utafanya.
Sawa. Mimi ndo nitakaribisha.
Okay.
Ila naomba mkiongea muongee kidogo kwa nguvu, kwa sauti.
Kosa.
Hicho pia ni kitu, ni kigezo kwenye interview. Mtu ambaye anaongea asikiki, utaongeaje na bosi wako sasa? Au kama uko na mtoto yuko chumba utaongea naye. Kwa hiyo hicho pia ni kigezo. You have to speak, lazima uongee. Kitu kingine pia anyway, nitauliza baadaye. Mimi naitwa Aaron na mimi pia ni mkurugenzi hapa. Kwa hiyo kwanza nataka nianze straight moja kwa moja. Naomba mjitambulishe majina yenu. Moja moja hapa, tuanze kwa dada pale.
Naitwa Abigail Jacob.
Asha Abraham.
Salome Jonas.
Nyasizo Felix.
Okay, sawa, nashukuru. Sasa labda ningeomba tuende kwa system hiyo hiyo ya hivi. Kila mtu aniambie hii kazi ilikuwa inataka nini au inatafuta mtu gani?
Nianza na mimi.
Yeah.
Kutokana na tangazo nilipoliona, wanataka mtu ambaye anajua Kiingereza, awe Mkristo, aweze kumfanyia mtoto homework, so ajue housekeeping na mapishi. Hilo ndio niliona la maana sana kuliko yote.
Wewe umesomea mapishi na housekeeping?
Sijasomea but nina experience nayo.
Una experience na ya muda gani?
Almost kama mwaka.
Zote mbili?
Yes, yani kwa pamoja zote, sio zote, zote kwa pamoja.
Ah, okay. Sawa. Ehe, dada. Unafikiri hii kazi inataka nini au inataka mtu gani?
Mie nilivyoelewa kwamba hii kazi inahitaji mtu ambaye ana experience kwenye masuala ya housekeeping, masuala ya kupika, masuala ya Take care mtoto. Kwenye kumtake care mtoto kuna combine vitu vingi, kumwangalia homework na vitu vingine.
Na kwenye vigezo, wewe kwenye vigezo ukoje?
Mimi nina experience ya hospitality industry almost 15 years and also housemaid.
Ulisomea?
Hospitality nimesomea na housemaid nilifanya tu, kuna mzungu nilikuwa nafanya kazi kwake Zanzibar, baadaye South Africa.
Sawa. Na upande wa huko?
Ni kazi nilivyoelewa kwamba inahitaji mtu anayejitambua, atakayeweza kusimamia nyumba pamoja na watoto, usafi wa nyumba, kupika, kiujumla ni nyumba yote pamoja na watoto pia. Ndio nilivyoelewa. Na vigezo, atambue kwanza lugha ya Kiingereza, pia awe amesomea mambo ya housekeeping na upishi. Yani hivyo.
Ehe, na wewe? Kwa hiyo wewe vigezo vyako ni vipi?
Mimi nimesomea hotel management, pia nimefanya kazi ya ndani ya miaka 5 na hotel management ni miaka 2, kwa na experience.
Labda niwasaidie. Kitu kikubwa unachohitaji, skill gani unahitaji ukiwa mfanyakazi wa ndani? In fact, kazi zote zinahitaji hicho kitu anyway, lakini kwa mfanyakazi wa ndani ni muhimu zaidi. Ni kitu gani? Labda niwasaidie. Communication.
Yeah.
Communication ni lazima utakuwa na communicate muda wote. Communicate lazima uongee clearly. Sasa unapokuwa huwezi kuongea clearly, unabana sauti, huyu mtu anaonekana hana confidence, anaonekana kama hajiamini au hajui anachokifanya. Ukiongea loud and clear, sio makelele, loud unasikika, anaonekana una confidence, unajua unachokifanya. Si ndio?
Ndio.
Ndiyo.
Sawa.
Mimi nilivyoelewa hii kazi, wanahitaji mtu anayejua Kiingereza, anayeweza kusaidia watoto homework, anayeweza kupika, kufanya usafi ndani.
Na vigezo?
Vigezo, huwa umesomea mambo ya mapishi, mambo ya housekeeping, pia unaweza kuongea Kiingereza.
Na wewe mwenyewe sasa?
Mimi ndio nimesomea hotel management, the Amazon, pia nishafanya kazi kwenye hotel.
Haya, sasa kigezo cha kwanza ambacho kikubwa kwa huyu client ni Kiingereza. Sasa naomba moja moja. Sasa hivi nitaanzia upande wa huko. Kwa Kiingereza mtatuambia tu kwa nini wewe upate hii kazi kuliko hao watatu. Ujielezee kwa Kiingereza. Kwa nini wewe upate kazi? Hapo kwa kuwasaidia. Nikisema kwa nini upate kazi ndio opportunity yako wewe ya kujiuza. Yaani ya kuonyesha kwamba kwa wewe una vitu gani tofauti special ambavyo ni zaidi ya hao watatu. Najua hujawauliza wajui, lakini lazima wewe una confidence ya kusema mimi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa Kiingereza. Kwa hiyo utaanza hapa. Salome, ndio?
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Make sure mnaongea clearly, ndio judgment zinaanza hapo.
I think I can handle this job. I want this job because I know I can handle, because I work for 5 years with kids. I know how to handle kids. I know how to handle the house, to clean, to cook, even to communicate with kids.
I know I work it. I know that all.
Is that all?
Yeah.
You sure?
Yeah, that's all.
Anything else? Why do you want this job, Salome?
I want this job because I need to contribute to my family, especially my mom. That's why I apply this job.
Do you know the word challenge?
Yeah, I know.
What does challenge mean?
Oh. Like us, yeah, we are four, we are challenged to get one job.
Yeah. So, what do you think? What do you think are the challenges for this job? What do you think would be a challenge?
I think all of us were better.
No, like if you get this job, what do you think will be the challenge if you get this job?
Okay.
So now you've got the boss, you're there, she's there with you in the house. What do you think will be the challenge?
Okay. The challenge will be because it's going to be a new house and new people. So it's going to be difficult for the first time, but the day I'll be handled.
Good. Good answer. Dada Asha, si? You need, yani natakiwa ujielezee Kiingereza kwa nini wewe upate hii kazi kuliko hawa watatu. Ni kitu gani cha tofauti ulichokuwa nacho ili upate hii kazi?
First of all, I have experience in hospitality industry, so I can talk with anyone. I know how to talk with the people, and then I am a mother, so I can take care of the house, also take care of the kids, take care of all the things around the house, like cleaning, cooking, and everything concerning the house. That is all.
That's all. Okay. That's all? You sure?
Yes, I'm sure. Maybe if you have anything to ask.
Why do you want this job, Asha?
I want this job because I'm a mother, so I'm responsible for my kids. So if I get this job, it will help me for my kids' things like school fees and other things.
Okay. Does your kids know you're here?
No, they're in school.
Okay. Happiness. Do you know what it means, happiness? The word happiness.
Yes.
Okay. So if you get this job, is it going to make you happy?
Yeah, of course.
Why?
Because I'll get my salary at the end of the month. And then I will help my kids.
Just because of the salary. Do you remember how much the salary is?
Yeah.
How much?
300.
Okay.
Naye. Ehe, dada.
Can you repeat the question?
Jielezee kwa Kiingereza kwa nini wewe upate hii kazi kuliko hawa watatu.
To me, I like to say that I can be given this opportunity because I have studied full hotel. I know how to speak English very well. I know how to do cleanness very well. I know how to speak English. And I can stay with the kids. Yes. That's all.
So you think you can get this job, or you think you deserve because you can speak English and you can look after the kids. But they just spoke English as well.
Yes, they just spoke I had, but that's why they said.
Anything? You don't have anything special, different? Because they spoke English as well. And they said also they can look after the kids. But you're saying the same thing.
But I said I was.
Remember, the question is, what makes you so special
Make me special.
to get this job than these three?
That's why I said that because I've studied in food and production and housekeeping.
She has also done it. And she has done it with a lot of experience, Asha.
I can play with the children.
You can play with the children.
Yes.
Okay. So what do you think is the, if you get this job, say she's your boss now.
Yes.
Yeah? Say this is your boss now. By the way, the boss is a lady.
Yes.
The actual boss. So this is your boss now. First time you see her, we introduce you to her. What are you going to say?
I'm introducing to my boss.
What are you going to say to her?
I'm going to introduce my name.
We are going to do that, but what are you going to say to her?
I'm going to greet her and I will ask her the questions about the house. What am I supposed to do every morning? Yes. I'll ask her to instruct me what am I supposed to do. Yes.
Okay, good. Haya, na wa mwisho sasa. Karibu.
Thank you.
Nirudie au unajua?
Yeah.
Unajua. Yaani ujielezee kwa Kiingereza, kwa nini wewe upate kazi kuliko hao wenzako watatu. Kwa nini? Sababu yote ambayo unafikiri wewe iko unique kuliko hao watatu. Tena una advantage kubwa kwa sababu wewe umekuwa wa mwisho. Kwa hiyo umesikia sikia kidogo.
All in all, I can say I'm competent enough to fit in this position due to duties and responsibility I have as a girl to take care of a kid, to cook, to keep house in a good position, and all and all. I think myself I'm so special in that position.
Because you're a girl.
Yes.
They're girls too.
I have my special position. I'm competent enough more than others.
But you need to tell us. I see, for us to choose you, we need to hear.
Okay.
Because I'm not, I can't go into your head and look for it.
Intelligent, more intelligent, with no,
So say it, how? How you tell us? Show us.
I can do with self-supervision, with not any directive.
Or tell us.
I can work under pressure. Yes, I can say with that.
Anything else?
Flexible person.
What do you mean by flexible?
I can do any work at any time.
What do you mean any work? This position is for a house.
Yes, any work from my boss instructing me to do, I can do it at any time.
Okay. What about your experience?
I have experience to, I think it was only one kid, to take care of her.
Make sure he went to school, he gone to school, very smart. At the time of eating, eating very well, and so on and so and so on. So I think that I can master that kid that I'm going to take care of he or she.
Him, yeah. It's a boy.
Is a boy.
Yeah.
I love the baby boys.
Four and a half. So, sorry, did you say your name again?
Abigail.
Abigail. Now, these three have actually studied, if I get it right. You have studied as well, right?
Yes.
Housekeeping, food, you have done as well.
Yes.
So as you, Salome, isn't it?
Yes.
You're the only one who hasn't studied.
Yes.
You've got experience.
Yeah. Through is my mama grew me well, taught me any work at home, how to keep the house, how to cook, how to look to kids. I have a young bro. So I use my time to take care of him, make sure he went to school, came back, smart, eat at any time, like in a respective manner as a kid. So I know how to raise a kid and take care of him or her without going to college or institute to learn. It's an inner part of my growing. My mom taught me.
Okay. So, just to summarize, yeah, I need you to listen very carefully. This job, this boss, this lady, is a young child, 4.5-year-old, 4.5 years old. She works a lot. So meaning your responsibility will be to take the boy to school, be the driver. When the boy goes to school, you need to do all the housework and stuff. She's busy working, arrange your stuff at home, communicate with her what needs to be done, pick the boy from school, attend him while you're speaking to her mom. The mom is busy working, put her to bed. The mom works long hours at night. She travels as well. So most of the time, you might end up spending most of the time with the boy. So, by the way, she does not speak Swahili properly, hence the English, and the boy only speaks English. So, just quick, with your understanding, with your experiences, you just tell me three things you think you need to have in order to do this job properly. Just three that you have not mentioned. Vitu vitatu ambavyo hujavitaja kabisa ambavyo unafikiri hii kazi itahitaji. Just three. Sasa hivi tutaanza huku tena. So,
In English. Accent.
This job requires you to speak English all the time. The boy does not speak Swahili. The mother has got broken Swahili. So if you want to speak Swahili, you're not helping yourself.
Okay.
Just three things that you think this job needs. These are the top important three things this job needs for you to do the job properly. I've given you a routine. Take the boy to school, do the work, maybe waking him in the morning, breakfast, drop him to school, back home, pick him up, home again, do some work with him. Mother is busy working all the time. So what do you think the three? By the way, these things are not the same. Can be any three things you think this job needs. Just three.
Okay.
Ah, because I yeah. You ready?
Yes.
Okay. Go.
Okay. First of all, this job needs someone who's hard work. And the second one, you need someone who's careful, because all the time you have to be with kids. And you know the kids, you need someone who's very careful. And the third one, you need someone who's ready. Because like you say, the mothers always work, so you need to be ready for everything. Maybe the kid will sick, Or anything will happen at house, you are alone. So that was it.
Good.
This job.
Yeah, that's good. Thank you. Dada. Just three things. Just three.
First of all, this job is need someone who know how to handle the kids. Second one, how to look after the house, because you'll be alone on the house with the kids, and when the kids go to school, you remain alone. And the third one is to handle all the things or property in the house, and anything happen there, you are the one who is responsible. So you have to take care everything there. That is all I think for me.
Thank you. Yeah.
First, I should be very kind and friendly to that kid and taught him how to pray, how to walk, not to fear about me. He's supposed to take me home. He's supposed to look me like her mom. So I should be more friendly to him, caring. Secondly, I should make sure he is smart at any time, healthy, and very kind to his friends and other people. Third one, I should taught him other different skills, different to school. How to pray, how to keep the house, and different, different skills apart from homework, apart from school, and other activities at home. So to raise him in a good manner and good behavior as a girl.
Thank you.
First of all, I'll have to look after the kid very careful.
I will repeat the question. Three things that this job need. Vitu vitatu hii kazi inahitaji. Sio duties, sio vitu utakavyovifanya. Vitu vitatu ambavyo you think hii kazi inahitaji. Three things that you think this job needs.
The job needs someone who will be careful with the kid because her mom is not around. The first. Second, I should know that that kid, her mother is not there, so I'll be anytime I'll make sure the kid is has get the food well, and I'll make sure that kid is close to me so that even if she or he has a problem, he can tell me, even if he is sick. Yes.
Okay. Right. Thank you. Thank you so much. Before we close, we finalize. Anything you want to say? Kabla sijawapa last opportunity.
No, mi nawapongeza kwa kuja na ni mwanzo wa kufahamiana. Kama nilivyotangulia kusema, hii ni fursa ambayo imetukutanisha, lakini sisi tunatarajia hizi nafasi zitaendelea kuwepo. Sisi tutaendelea kutafuta wateja wanaohitaji wafanyakazi, na tutakapopata basi tutaconsider, sababu naona mmefanya vizuri, kwamba kinachohitajika ni Mtu mmoja, kwa hatutaweza kusema tuwape wote hiyo nafasi, lakini mmejitahidi. Na Aaron kama alivyosema anahitaji mtu, sio sisi. Yeah, sisi ni agents. Lakini mwenyewe na ataona pia hii interview and then tutamsikia anasemaje. Kwa hiyo tutapata hiyo feedback. Yes.
So, yeah, umemaliza. Okay. Final word. This is your last chance now. So that's the camera. Which one is the main? Is this that one or that one?
You can do from this.
For that one?
Yeah.
Alright. So this is your final task. Ya mwisho ya kuaga. So your boss is there. She's looking at you now. Yeah, she's right there. Ongea naye, talk to her. Tell her why she needs to pick you. You've told us, now tell her. Yeyote anayevolunteer kuanza, it doesn't matter. Anataka kuanza. Hii ni tofauti na ya kwanza. Ya kwanza nilikuwa nauliza vitu ambavyo skills. Now she's there looking at you. Kumbuka kazi za nyumbani, skills ndio atataka. Anataka skills na nini. Lakini pia lazima muendane. Lazima apate some kind of vibe kutoka kwako. Si mnafahamu hicho kitu. Unaweza kuwa na skills zote umesoma, lakini siku nakutanisha na bosi kama umeona. So now it's your chance, your opportunity now. She's there. Ongea naye, but it has to be in English. When you're ready, you talk to her. So you need to look at the camera. This one there.
First of my name is Nyasilo Felix, as I said before. I have to say that I'm looking for a job, and when you give me this opportunity, I'll be careful with your kid and anything that is responsible in your house, because I still am a small girl. I'm 23 years old. Yes. That's all.
What else can you tell her? What else can you tell her?
And the else is to help me to I can get the job.
Aya, remember she's there listening to you, so you can tell her anything. She needs to pick you, so you talk to her. Aya, next volunteer, nani wa pili? Utasema wewe, utaenda wewe.
Mm-hmm.
Okay. I like confidence, yeah?
Hello, my name is Salome. I need this job because I know I can.
Remember to look at the camera. She's there. She's looking at you.
Hello, my name is Salome. I'm here to apply this job because I know I can do my best because I have experience. I'm already do this job for 5 years and I know how to handle kids. I know how to look after the house. Even in your travels, you can be confident. I'll look your house. I'll look your kids. I need this job so much.
Is that it? All right. Thank you. Mwingine? Abigail au Asha? Talk to your boss. You don't know. Msifei kuangalia camera. You need to look at the camera. She will be watching this. Hawezi kuwa hapa, she need to watch this. So imagine she's there looking at you, listening to you.
Okay.
Yeah, si mnaongea kwenye simu sana, mnapigaga FaceTime, sijui nini. Sasa it's the same thing. Come on, this is your job, this is money.
You need to think. Kama na nyinyi mna wasiwasi mnataka kurudia, this is your last chance. This is money. This is for your kid. This is for your family. Have confidence. Mnaongea na simu kila siku, sijui Facebook wapi. Mnashinda nini kuongea na mtu ambaye anaweza kuwa anakupa hela? Come on people. Do it.
Okay.
Yeah.
Hello, I'm Abigail Jacob. I'm applying for this position because I'm competent enough as a girl to look to your kid. I'm friendly and I will make sure your kid will be smart at any time, healthy, much love to him. I can look at him at any time and be there at any time he needs me. And I'll make sure all duties and responsibilities instructed to do, I can do in respective manner, like to keep the house smart, cooking, washing dishes, and other activity with a self-supervisory without being forced. That's what I can say. I kindly apply for this position. Thank you.
Thank you, Abigail. Lady Asha.
Hello, my name is Asha. I'm 39 years old. I am a mother of 3 kids. I applied this job because I have experience and I know how to take care the house to handle the kids. As I told before, I am a mother. So I will do all my duty, property. I think you will consider.
Okay, thank you.